Mtazamaji, lugha ya Kiswahili ina zaidi ya wazungumzaji milioni 200. Na vile vile hivi majuzi kimefanywa kuwa lugha rasmi katika Umoja wa Mataifa. Ni lugha yenye historia kubwa sana na ndefu mno, ikiwa kila eneo lina historia tofauti ya chimbuko ya lugha ya Kiswahili. Lugha yenyewe inasemekana kukua kwa kasi zaidi kwenye ulimwengu mzima kwa sasa, ikiwa na wazungumzaji wanaongezeka kwa idadi kila uchao. Leo nitakuwa nazungumzia zaidi kuwepo kwa jitihada za kukiboresha Kiswahili, kukikuza Kiswahili na hata kukisanifisha Kiswahili. Kiswahili kinazungumzwa sana katika ukanda wa Afrika Mashariki na mataifa mengineyo kama vile Kongo na visiwa vya Komoro. Lakini je, Afrika Mashariki yenyewe na taifa la Kenya kwa jumla imeweka juhudi gani katika kuhakikisha kwamba basi Kiswahili kinakuwa na kinathaminika kama inavyostahili? Karibu kwenye Jahazi la Elimu. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na juma hili nitakuwa nazamia mazungumzo hayo nikihusisha Yuning Shen ambaye ni mchapishaji wa kitabu na vitabu, ambaye ni malenga, ni mzungumzaji na anakienzi Kiswahili, ni mhadhiri. Atakuwa anatueleza zaidi yeye mwenyewe ni masuala yapi mengine ambayo anayafanya kuhusiana na lugha ya Kiswahili, na pia anafanya utafiti kuhusiana na lugha za Kiafrika. Pia nitakuwa namhusisha Daktari Lina Akaka ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Daystar, na yeye pia amebobea mno katika masuala ya ushairi, masuala ya Kiswahili kwa jumla, na tutakuwa tunafafanua iwapo juhudi ambazo zimewekwa nchini zinatosha katika kukikuza Kiswahili. Naam, moja kwa moja tukianza, karibuni sana wageni wangu kwenye mazungumzo.
Asante sana.
Na tukianza labda na Yuning, watu wengi wanataka kujua Yuning anakizungumza Kiswahili kwa sababu muonekano wa Yuning hausemi kwamba anakizungumza Kiswahili. Umeanza lini kukizungumza Kiswahili? Umejifunza Kiswahili wapi? Msukumo ulikuwa ni gani wa kukifanya utake kukijua Kiswahili?
Kukipenda lugha ya Kiswahili kulianzia mapema sana. Nafikiri kwanza nilianza kusoma lugha ya Kiswahili Ujerumani ikiwa nafanya hiyo mradi wa utamaduni wa Afrika na lugha zake. Sasa ndani ya mradi huu kuna muhula mmoja ambao unatakiwa kwenda ng'ambo, utaweza kuchagua uende Kenya, uende Tanzania. Ndio wakati ule nilichagua kujiunga na chuo cha Kenyatta huko Ruiru. Bahati nzuri tu wakati ule hata Wachina walipoanza kujenga barabara za Thika.
Barabara.
Kwa hiyo wakati nilipofika huko nikianza, kwa sababu nimeshapata ufahamu kiasi wa lugha ya Kiswahili humo Ujerumani. Wakati nilipokuja KU nikaanza kuongea na wenzangu kupitia lugha ya Kiswahili tu peke yake. Nilijaribu kuwadanganya wenzangu kwamba mimi siongei lugha ya Kiingereza hata kidogo. Sasa walilazimisha wawe walimu wangu. Sasa ndio kwa sababu hii nilianza kujiokotea maneno moja baada ya nyingine kila siku.
Kujifunza.
Na hata ikifika mwisho wa mradi huu wa kubadilisha wanafunzi huko KU, nikaanza kutengeneza kamusi yangu mwenyewe ya lugha ya Kiswahili Kichina. Ndio wakati ule nikaanza kusafiri Afrika Mashariki, nikapitia Nairobi, Mombasa, Dar es Salaam, Zanzibar, mahali pote, hata mpakani Tanzania kwenda Zambia, nishafika huko. Kwa hiyo kukipenda lugha ya Kiswahili kwa maoni yangu ni mazoezi tu, yani ukiendelea kuongea lugha hii unawezaje kutoipenda lugha hii ambayo inakuwezesha mawasiliano kwa dhati.
Naam, asante. Tutakuwa tunarejea kwa Yuning, lakini daktari, wewe ukiwa ni miongoni mwa watu wa nchini Kenya ambao wapo katika mstari wa mbele kukipigania Kiswahili, kukienzi Kiswahili, kukifanyia juhudi katika kukiboresha kila siku. Kuna makongamano ambayo mnakwenda kuzungumzia masuala ya Kiswahili. Nafikiri kitu ambacho kimezungumziwa sana nchini Kenya ni kwamba hadi kufikia sasa bado hatuna baraza rasmi la kutatua masuala ya Kiswahili ambayo ni masuala ambayo yanakuwa kila siku, kinabadilika kila siku kama lugha. Unahisi labda juhudi ambazo tunazifanya zinatosha?
Nafikiri juhudi ambazo wataalamu wa Kiswahili wanafanya zinatosha. Isipokuwa sasa mambo ya sera ya serikali labda ndio pengine inarudisha masuala haya nyuma. Lakini serikali, wataalamu wa Kiswahili wanajaribu sana na wanajaribu kuishawishi serikali kwamba Muda ambapo tunahitaji hichi chombo cha kukuza Kiswahili, cha kuendeleza Kiswahili umetimia. Na mimi kwa upande wangu naweza kusema kwamba wataalamu wanajaribu, lakini sawa, najua hata tukijaribu na labda serikali
Imelegeza mkono.
ndio itakuwa vigumu. Lakini Kiswahili nchini humu tunakipenda. Kiswahili wataalamu wanaendelea kukikuza. Tunaendelea kushirikiana na wataalamu wa Kiswahili nchini Tanzania na kote Afrika Mashariki katika makongamano, katika mambo mengi tu. Na labda serikali yetu hii ya Kenya tunaishawishi ichangamkie hili swala pia.
Yuning, nimeona ukitabasamu daktari alivyosema kwamba juhudi zinatosha, ni kama ulikuwa hukubaliani na kauli yake.
Yeah.
Wewe umezunguka katika ukanda wa Afrika Mashariki, katika mataifa yaliyo majirani kwenye ukanda wa Afrika Mashariki ambapo ni kitovu cha Kiswahili. Unakubaliana na kauli ya daktari kwamba juhudi zinazofanywa ukilinganisha nchini Kenya na mataifa mengine kama Tanzania ambayo pia umezunguka katika kukisoma Kiswahili na kukifanyia utafiti, zinatosha juhudi ambazo tunafanya humu nchini?
Mimi naona si daktari alisema isipokuwa. Sasa kwa hiyo mimi naona sera nafikiri ishakuwepo. Kwa mfano tuchukue mfano ya katiba. Katiba ya Kenya imesema kwa wazi kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha ya rasmi ya kwanza, tena ya kwanza. Sasa ukiangalia kwenye hiyo taarifa rasmi iliyozunguka kama kauli mbiu kwa hata nie wanahabari, sasa tangu lini hiyo taarifa zilizunguka zimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili kwa hakika?
Wanahabari.
Sasa ikifika kama matumizi ya lugha ya Kiswahili imenyimwa haki zake za msingi namna hii, na wasomi wakija Afrika Mashariki haswa nchini Kenya watapataje nafasi hata kujipashia habari kwa kupitia lugha ya Kiswahili?
Za kimsingi.
Hiyo inahuzunisha sasa hata sana. Sasa tuchukue hata mfano wa ziara ya Rais Ruto kwenda huko Beijing. Mimi niliambiwa kwamba walimu wa Kiswahili huko Beijing hata hakuna hata mmoja ambaye alialikwa kwenye kongamano. Kama rais mwenyewe aliongea, anashikilia matumizi ya lugha ya Kiswahili, Kiingereza tu katika uwanja wa diplomasia, lugha ya Kiswahili inawezekanaje itakuzwa kama itakavyo?
Daktari, anayozungumza Yuning unayachukuliaje? Kwa sababu tukiangalia kuna tofauti, licha ya kuwa sisi kama taifa la Kenya tumerasmisha lugha ya Kiswahili, tumeisema hii ni lugha ambayo inakubalika katika matumizi ya kibiashara, ya kimasomo na shughuli nyingi ambazo ni rasmi humu nchini. Lakini anavyozungumza Yuning, wageni wanapokuja nchini Kenya, wanapotaka kufahamu lugha, wanaona umuhimu wa kujua Kiswahili kuweza kuwasiliana na wenyeji, kwa sababu ni kama wenyeji wenyewe pia hawajaweka ule umuhimu. Maoni yako ni yapi?
Ni kweli ukilinganisha jinsi wenyeji wa Kenya wanavyokichukulia Kiswahili na wale wa Tanzania ni tofauti mno. Lakini siwezi kuwalaumu sana wa Kenya, ni sera. Ni sera, ni hivi tu kwamba Kiswahili kimepigwa jeki na hiyo katiba ya mwaka 2010, lakini kabla ya pale Kiswahili kilikuwa, sera ya Kiswahili nchini haikuwa dhahiri sana.
Na 10.
Lakini sasa kwamba imefanywa lugha rasmi ya kwanza na pia ni lugha ya taifa, hata hivyo hakujawekwa mikakati kwamba kitumiwe wapi, kitumiwe wapi nchini. Sasa Wakenya wenyewe wanatapatapa tu, wanahabari katika vyombo mbalimbali vya habari wanakuja na misamiati, utapata KTN ina msamiati huu wa jambo lile lile, Citizen ina msamiati wao wa jambo lile lile. Kwa hivyo tukipata vyombo ambavyo vitatusaidia katika kusawazisha misamiati, vile wenzetu wa Tanzania wana hiyo mikakati ambayo huwa wanatumia kukuza Kiswahili, Kenya tupate jambo kama hilo, na litakuja tu kupitia kwa Baraza la Kiswahili nchini Kenya. Manake tayari katika katiba imekipiga jeki. Na pia katika mfumo wa elimu kidogo pia tunaona huu mfumo wa umilisi kidogo wanataka kulegea legea, lakini tuna imani kwamba washikadau katika sekta ya elimu watakifanya Kiswahili kiwe pale pale ambapo kilikuwa katika mfumo wa 844 ili kifanywe somo la lazima. Manake ni muhimu watoto wetu humu nchini waijue lugha yetu. Tusichangamkie tu lugha za kigeni, tupende lugha yetu, tukienzi Kiswahili, manake hicho ndio kitambulisho chetu. Ndio.
Yuning, umezungumzia swala la kujifunza masomo kwa kiwango fulani Ujerumani na ukawa unalazimika kuwa mtafsiri wa lugha ya Kiswahili Kijerumani na ukawa pia unashughulika katika masuala ya kukielewa Kiswahili kwenye taifa la Ujerumani na kazi fulani ulizifanya hapo.
Yeah.
Unahisi kwamba waliobobea katika Kiswahili humu nchini Kenya, kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, hawawezi kufikia nafasi hizi kwa sababu hawazifahamu, ama ni kwa sababu juhudi hazijawekwa za kutosha za kuwawezesha kufahamu kwamba naweza kwenda Ujerumani nikasaidia kukikuza Kiswahili kwenye mazingira kama vyuo vikuu ambapo Kiswahili kinahitaji mtu anayekielewa vizuri?
Mimi nafikiri labda kila nchi ina sera yake. Kwa hiyo ni uwezo wa ziada utakapofundisha lugha ya Kiswahili nchini Ujerumani ambapo pia wewe unaongea lugha ya Kijerumani itarahisisha uwasiliano na wanafunzi wako. Sasa lakini kwa kuwa si rahisi kupata watu ambao wanaongea lugha Kijerumani tayari ambaye pia anaongea Kiswahili pia.
Na bado Kiswahili.
Usisahau kwamba kufundisha lugha ya kigeni ni tofauti sana na kuwafundisha watu ambao tayari wako na ufahamu wa lugha hii. Sasa kama sijui Daktari Akaka, labda umefundisha katika shule ya upili hapa Kenya. Sasa kuwafundisha watoto wa shuleni tofauti sana na kuwafundisha watu wazima kwanza.
Ndio. Wageni.
Sasa tena ni mada ama tuseme ni kifani ambacho kinatakiwa kukuzwa kwanza. Sasa kwa lugha ya Kiingereza kuna English for foreign as a foreign language. Sasa kwa upande wa Uchina pia kifani hiki kilikuwepo, lakini kwa lugha ya Kiswahili inaonekana kwamba kila mwalimu wa shule ya sekondari akipata nafasi ataenda nchi za ng'ambo, ataanza kufundisha wanafunzi wa huko. Mimi naona huu si tabia nzuri, nisiseme ni tabia, lakini labda ni
Sio dhana nzuri.
kupotelea njia.
Na daktari, unahisi alichokitaja Yuning kina utofauti gani katika labda masuala ya uwasilishaji, kufundisha Kiswahili? Kwa sababu tunaona pia katika labda shule zetu, iwe ni za msingi, iwe ni za sekondari, iwe ni vyuo, unapata somo ni moja tu linalofunzwa katika lugha ya Kiswahili. Yaani kwenye somo la Kiswahili ndio wakati ambapo utakuwa unazungumza Kiswahili.
Kiswahili.
Na ni somo moja katika labda masomo kama ni msingi matano, kama ni ule mtaala wa 844. Na kama labda ni sekondari pia vile vile ni somo moja la Kiswahili, lakini labda fasihi, simulizi, andishi, lakini ni Kiswahili. Wakati wa Kiswahili ni somo moja. Masomo mengine yote ya sayansi yanafunzwa Kiswahili. Ili unahisi linarudisha nyuma kiasi gani juhudi za sisi wenyewe kubobea katika lugha ya Kiswahili humu nchini?
Sidhani kama hilo linaathiri sana. Hayo ni mambo ya sera ya elimu nchini na sidhani kama yanaathiri sana. Manake mtoto anapozaliwa kwao katika mazingira ambapo anazungumza Kiswahili, atajifunza tu kile Kiswahili, hataenda skuli ndio ajifunze kile Kiswahili. Pengine kule skuli ni mambo tu ya sarufi, lakini atakuwa tayari anazungumza lugha ya Kiswahili. Na la muhimu ni kwamba hadi ya lugha ni ya kimawasiliano, yani watu waweze tu kuwasiliana, sio haswa kuzingatia zile sarufi na, lakini kwamba mtu akizungumza unaweza kumwelewa. Huo ndio msingi tu kabisa wa watu kuhitajiwa kwamba wafahamu lugha. Kiswahili nchini Kenya nafikiri kuna mitazamo pia ya kikoloni kwamba watu wametawaliwa kiisimu katika fikra zao kwamba kuona lugha ya Kiingereza ni ina hadhi ya juu kuliko ya Kiswahili na kutaka kuwa kama hao Waingereza, kuzungumza kama wao, lakini si ati hakuna lugha iliyo bora kuliko nyingine. Lugha zote zina usawa. Na isitoshe pia humu nchini mambo ambayo nimeona miongoni mwa wazazi wengi wanapenda sana kupeleka watoto wao katika shule za kibinafsi ambapo Kiingereza kimepewa hadhi ya juu kuliko Kiswahili.
Kitanolewa.
Mwanafunzi akimaliza kidato cha nne, mzazi hufikiri jambo moja, nimpeleke ajifunze Kijerumani, ajifunze Kichina, ajifunze
Faransa.
Ama Kifaransa.
Kifaransa, lakini hawataki kabisa watoto wajifunze Kiswahili, sio? Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya Ule ukoloni, yani wametawaliwa bado na mawazo ya kikoloni kwamba Kiingereza ni bora kuliko Kiswahili.
Yuning, maoni yako ni yapi?
Mimi ningeongezea kidogo juu ya hiyo haswa uzalishaji wa habari kwenye vyombo vya habari, kwa sababu ukiangalia hiyo soko la magazeti sasa saa hii katika soko la Kenya labda kulikuwepo na kuna kuwepo mmoja tu gazeti la Taifa Leo. Sasa tena hakuna waandishi wengi wenye umaarufu, wenye ushawishi mkubwa zaidi miongoni wa waandishi hao. Sasa ukiangalia kwa upande wa Daily Nation, sasa utapata hiyo sijui column ni nini kwa Kiswahili, hiyo ukurasa maalum kwa mada maalum tuseme. Sasa labda kila siku ukipata hiyo Daily Nation utapata mwanahabari maalum, mwanasiasa maalum ambao anachangia kila baada ya muda makala yao wenyewe. Sasa ukiangalia kwa upande wa Taifa Leo, sasa kuna waandishi gani wenye ushawishi mkubwa sana kama hiyo? Sasa wakati mwingi tunapata tunajisomea lugha fulani kwa sababu tunataka kupata hiyo maarifa ambayo hiyo lugha inaobeba. Sasa tukipata hiyo kipindi, tuchukue mfano wa siasa. Sasa ikiwa ni kipindi cha siasa, hata wanasiasa wengi maarufu wanataka kuchangia kwenye magazeti. Sasa sijui wengi tu kila baada ya muda watachapisha maoni yao kwenye magazeti. Zamani Ukambani Profesa Kivutha Kibwana alikuwa anachapisha kila baada ya muda, na seneta ya Murang'a nini Kang'ata
Irungu Kang'ata.
Irungu Kang'ata pia alikuwa, nafikiri baada ya uchaguzi alikuwa anachapisha sana wakati ule. Sasa lakini kwa upande wa Kiswahili unaposikiliza tu wanapoongea lugha ya Kiswahili wakiwa kampeni, wakati ni kampeni. Sasa wakati ikifika matumizi ya lugha ya Kiswahili juu ya karatasi wataona hiyo uoga kiasi. Mimi naona hiyo ni ukoloni ama tuseme ni kasumba kwa makusudi.
Wametawaliwa na kasumba za kikoloni.
Nafikiri ndio hoja ambayo daktari alikuwa anaibua. Tukizungumzia swala la kuwepo kwa lugha ya Kiswahili kuwa rasmi nchini Kenya, nafikiri itakuwa tunazunguka pale pale, lakini kuna ile dhana kwamba lazima tuweze tu kuwasiliana. Tunazungumza Kiswahili ndio, lakini unapoambiwa wasilisha kitu fulani kwenye lugha ya Kiswahili unasema mimi sijui Kiswahili. Na kuna watu kwa mfano kutoka pwani ambao wamezaliwa wakizungumza Kiswahili, lakini ukiangalia labda katika matokeo wanaonekana ni kwamba hawakifahamu Kiswahili.
Ndio.
Labda wanatumia lahaja tofauti, labda kuna ngeli na ambazo wanazitumia ambazo sio rasmi katika Kiswahili sanifu, lakini wao wanazitumia na wao wanahisi kwamba ziko sawia. Unahisi labda kuna mchanganyiko fulani na unatokana na kuwepo kwa lugha kadhaa ambazo tunazitumia zaidi kushinda, kwa sababu Kenya unapokuwa labda unatoka kwenye jamii fulani utajua lugha ya jamii yako, ufahamu Kiswahili tena Kiingereza, na kama ulivyotaja labda mzazi wako kuambia usome na lugha ya ziada, usome na lugha ya ziada. Unahisi ni kwa sababu hiyo ndio labda kunakuwa na mkanganyiko wa kupeana nafasi moja kwenye lugha kama ya Kiswahili?
Nafikiri Hadia, tatizo ni katika tuchukue kwa mfano nchini Tanzania, Mwalimu Julius Nyerere alipokuja kuchukua hatamu za uongozi kutoka kwa mkoloni, alisisitiza kwamba Kiswahili kitumiwe kama lugha rasmi na pia lugha ya taifa. Kwa hivyo Watanzania walianza na Kiswahili na hawakuchanganya Kiingereza. Skulini pia wakawa wanafundisha masomo yote katika lugha ya Kiswahili. Lakini humu nchini tulikuwa Kiswahili, Kiingereza. Mkifika darasa hili Kiswahili peke yake kitumike. Mkifika hapa lugha za kienyeji zitumike. Mkifika hapa sasa ndio Kiingereza. Kwa hivyo kukawa watu hawana ule msimamo kwamba tutatumia lugha gani. Ndipo nikasema kwamba nchini Kenya hakukuwa na sera thabiti ya lugha tangu tupate uhuru. Sera za lugha zilikuwa zinaamuliwa kupitia kwa sera za elimu. Ndio kwa sababu kukatokea na hilo tatizo. Kwa hivyo Wakenya wakawa hawezi kujieleza katika lugha moja bila kuchanganya Wingi wa Wakenya. Lakini kule Tanzania ndio wajua kabila za Tanzania ni nyingi kuliko zetu. Ni zaidi ya 1000, ni 100, sorry, 120. Sisi ni makabila mangapi? 40 na ngapi? Lakini ona sasa Wale ni kwa sababu ya yule rais wao wa kwanza alitangaza kabisa Kiswahili kitumike, manake ndio lugha ambayo ilikuwa imewaunganisha kupata uhuru.
Mhm.
Kwa hivyo akasema kiendelezwe hicho Kiswahili.
Mhm. Mhm.
Na mbali na hayo pia kukawa na vyombo vya kukiendeleza, kukikuza, kukilea Kiswahili nchini mle.
Mhm. Mhm. Kwa kumalizia nipate maoni ya Yuning alafu nitapata maoni ya daktari.
Sawa.
Juhudi zipi ziwekwe zaidi? Kwa sababu umetembea Afrika Mashariki, unakitumia Kiswahili, unaweza kutofautisha baina ya Kenya na Tanzania na labda Uganda katika matumizi ya Kiswahili na hata juhudi za kukikuza Kiswahili. Sisi kama taifa la Kenya, labda juhudi zipi zaidi ziwekwe kwa yule anayekuja ambaye si Mkenya na si mzaliwa wa kuzungumza lugha ya Kiswahili rasmi, lakini anataka kujifunza na apate kupewa hiyo nafasi, afanye hivyo kwa kuweza kutengezewa mazingira mazuri?
Mimi naona lugha ni kama sarafu.
Mhm.
Kwa hiyo thamani ya lugha fulani ni kama mzunguko wa lugha hiyo, sarafu huo.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kama mimi ni msomi, wakati ninapotaka kupata maarifa fulani juu ya lugha fulani, sasa vitabu vilivyoko kwa saa hii, kila kitabu kimeandikwa, kila mahali kimeandikwa kwa lugha ya Kiingereza.
Mhm. Mhm.
Sasa inanibidi nijisomee lugha ya Kiingereza ili nipate hiyo nafasi, hayo maarifa.
Maana.
Sasa mimi ningewashauri wana Afrika Mashariki wajaribu kutumia lugha ya Kiswahili kuelezea hiyo lugha ya mama ama lugha ya kikabila.
Mhm.
Sasa ili lugha ya Kiswahili pia katika soko la lugha ama soko la maarifa ulimwenguni pia kitapata thamani zaidi. Kwa hiyo mimi naona kuna wakereketwa wengi wa lugha ya Kiswahili saa hii wanataka kubidhaisha lugha ya Kiswahili, kukipeleka lugha ya Kiswahili ughaibuni, kukiuza lugha ya Kiswahili sijui maeneo gani.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini mimi naona kabla ya kufanya harakati hizi lazima tupanue thamani ya lugha ya Kiswahili hata Afrika Mashariki.
Mhm.
Sasa kwanza kabisa iwapo wakati ninapotaka kujifunzia lugha ya Luganda, lugha ya watu wengi huko Uganda, nikaona kupitia lugha ya Kiswahili nitapata ufahamu mwingi zaidi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kama hali ni hivyo, kujifunzia lugha ya Kiswahili haitakuwa ni mambo ya kulazimisha, mambo ya sera, ni kama automatic kujiendeshea tu. Sasa kwa sababu ya sasa wasomi wa ughaibuni, Ulaya, Marekani, wakati wanapotaka kujifunzia lugha ya Kiswahili labda ni kujifanyia urafiki na wenzake, lakini ikifika hiyo uwango wa kufanya kazi yao ya rasmi, haswa kwa mambo ya kuandika makala, habari, Kiswahili kwa kusema kweli hakijafika uwango wa kuvutia watu wengi.
Mhm. Mhm.
Hiyo mnaona hiyo ni muhimu sana kuyapata maandishi mengi zaidi iliyoandikwa kwa lugha ya Kiswahili, isiwe ni kwa lugha tu, na tuitumie lugha ya Kiswahili kama vyombo vya kubeba maarifa mengi zaidi, wenye thamani zaidi, na hivyo thamani ya lugha ya Kiswahili itaongezeka tu.
Mhm. Mhm. Itaongezeka. Asante Yuning. Daktari, maoni yako ni yapi kwa kumalizia? Juhudi za ziada ni zipi ambazo zinahitajika katika kukikuza Kiswahili? Ukipeana mfano wa taifa la Kenya kwa sababu ndio una uzoefu nao zaidi.
Ndiyo.
Mhm.
Humu nchini nafikiri juhudi ambazo serikali na hata wataalamu wa Kiswahili wanaweza kufanya ili kukuza Kiswahili, kuna mambo ambayo labda upande wa serikali kuna wageni wengi kama rafiki yangu hapa huwa wanakuja sio kufanya kazi.
Mm. Yuning.
Labda serikali inaweza kusema mgeni yote anayekuja lazima ajifunze Kiswahili kwa muda wa miezi 6 ndio aanze kazi.
Mhm.
Maanake si tukienda kule kwao huwa tunaambiwa lazima ufanye huu mtihani, huu mtihani wa Kiswahili ujifunze, kama ni Kijerumani, kama ni kule Marekani kuna lazima mitihani ukitaka kule kazi ufanye ya Kiingereza upite ndio uchukuliwe kazi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mbona kwetu inakuwa tu watu wanapewa kazi bila kupitishiwa hapo?
Mhm. Mhm.
Kiswahili kifanyiwe, wale ambao kutoka nje kuja kufanya hapa kazi iwe ni lazima wajifunze Kiswahili kabla hawajaanza kazi.
Mhm. Mhm.
Jambo lingine ambalo labda serikali inaweza kusaidia ni kubuni hicho chombo cha kuendeleza Kiswahili, baraza la Kiswahili nchini.
Mhm. Mhm.
Kisha pia wataalamu wa Kiswahili pia nao siwezi kusema kwamba hawatii juhudi. Kusema ukweli wanajaribu, wanajaribu.
Waongeze juhudi. Tuseme waongeze juhudi.
Waongeze kidogo.
Naam, asante.
Na vyuo vyote nchini pia vifundishe Kiswahili.
Mhm.
Kuna vyuo ambavyo Kiswahili kinachukuliwa kama lugha ya chini, hakijajitokeza sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kama hivyo vyuo pia vingejaribu Kukiweka Kiswahili mahali pake humu nchini itakuwa jambo la busara.
Mhm. Kukitia hadhi.
Ndio.
Asante sana mtazamaji, huyo ni Daktari Lina Akaka. Huyo ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Daystar na vile vile kama ulivyomsikia ni mkereketo wa Kiswahili. Na nilikuwa namhusisha katika mazungumzo haya kama mmojawapo wa watu ambao wako katika sehemu ya juu katika kukikuza Kiswahili, akiwa anakifunza kwenye chuo kikuu na pia kuhudhuria tu yale makongamano na majukwaa ambayo yanazungumza ama yanazungumzia masuala ya kukiboresha Kiswahili. Asante sana daktari kwa kuja na kwa muda wako.
Asante.
Na pia nimshukuru sana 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 mgeni wetu Yuning Shen ambaye kama mlivyosikia yeye pia ni mkereketo wa lugha ya Kiswahili na ni mratibu wa kamusi ya Kiswahili na Kichina.
Nashukuru.
Na hongera sana kwa hilo. Nafikiri wale sasa ambao labda ni wa lugha ya Kichina ama asilia ya Kichina na wanataka kukifahamu Kiswahili, basi kamusi ya Yuning itakuwa inawasaidia kwa kiwango kikubwa. Na pia wanaotaka kusoma Kichina wakiwa ni wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili, vile vile pia hiyo kamusi itakuwa inawafaa. Na ni mwalimu katika Shiriki University ya hapa Nairobi ambayo ilikatizwa wakati wa
Hiyo ya zamani. Hiyo ni ya zamani.
alikuwa anafundisha huko zamani, ilikatizwa wakati wa mkurupuko wa janga la corona. Na pia sasa hivi anafundisha na ni mtafiti mteule na mtafiti teule na mhariri wa jarida huko Uchina kwenye chuo kikuu cha ualimu. Jina lake ni gumu, sijui kinaitwaje chuo chenyewe.
Zhejiang, Zhejiang.
Sitaweza kutamka mtazamaji, nafikiri.
Lakini naongezea kidogo tu hiyo mji wa Zhejiang huko ambapo ni mahali pa kuzalisha kila bidhaa dogo dogo. Inasemekana kwamba ni 80% hivi ya bidhaa dogo dogo ilikotoka huko nchini.
Naona amepigia debe pia eneo analotoka. Kwa hivyo ukiwa unataka bidhaa ndogo ndogo unajua kwa kuzipata. Mtazamaji, kufikia hapo natamatisha kipindi, na sio kipindi samahani, natamatisha sehemu ya mazungumzo kwenye kipindi cha Jahazi la Elimu. Nitakuwa naungana nawe ndani ya muda usio mrefu kwenye kipindi hiki sehemu ya Kikapu cha Malenga. Usiende mbali.
Nimekuja muhisani wa habibati wangu, nyonga mkali aini mficha wa siri zangu, nilokuweka moyoni na kwenye mawazo yangu, ndo ukage moyo uwate kuvuja damu, na baharini kuwa najua sijazoea, na kubali nina doa maisija ya julia, nawe sije nikosoa kila ninapokosea, ndo ukage moyo uwate kuvuja damu. Nimezengea kusini sijamuona kama we, niwaeka hapa wizani umewazidia wewe, na kuita wacheleani wataka nipaki wewe, ndo ukage moyo uwate kuvuja damu. Nimekuwa na ruyani ndiwa ya kwangu siraji, nimulikie ndiani mwanga ninapohitaji, nikulete hayuni penzi unalotaraji, ndo ukage moyo uwate kuvuja damu. Natamatisha kauli kwa hamsa beti hizi, nawe fanya kulihali uje nami nibarizi, nilipo halisi hali yanitoka na matozi, ndo ukage moyo uwate kuvuja damu. Binti Abdallah, toto la Kipemba. Shabash.
Sadakta mtazamaji, ni juma jingine tena ambapo tunaungana katika kipindi kipendacho cha Jahazi la Elimu. Karibu kwenye sehemu ya Kikapu cha Malenga. Hii leo Ni siku nzuri mno na tumebahatika kuungana na Binti Abdallah, toto la Kipemba, dada ama mwanadada mwenye sauti yake, sauti ya kumtoa nyoka pangoni, na ni maarufu sana hususan katika kipindi hiki cha Jahazi la Elimu katika kughani mashairi. Karibu sana Binti Abdallah.
Asante sana.
Na kama tulivyosikia shairi la alilolighani Binti lililoandikwa na malenga anayeandika mashairi kwenye lahaja tofauti tofauti kwa jina Mwenye Musa Mohamed. Mwenye Musa Mohamed ametuandikia shairi ambalo kama ulivyomsikia Binti ya kilighani basi lina lahaja ya Kimvita, na yeye mwenyewe hakuliangusha shairi lile, lakini labda zaidi tuzungumzie masuala mengine ambayo yanakuja katika kughani mashairi. Binti mbali na kuwa anaghani mashairi, yeye pia ni mwalimu anayewafundisha wanafunzi na watoto wenye umri mdogo walio na fani ya kughani mashairi ama wanaoipenda fani ya kughani mashairi katika kunoa talanta yao. Tutakuwa tunazungumza naye tupate kujua ni yapi yanatiliwa mkazo katika kunoa fani ya kughani mashairi hususan kwa mtoto mwenye umri mdogo. Na Binti, unapomhusisha mtoto mwenye umri mdogo katika kunoa fani yake ya kughani mashairi, ni masuala yapi ambayo unaangalia?
Kwanza kabla ya yote, huwezi kimbilia moja kwa moja kwenye kumwangalia sauti. Unajua unaweza kuta mtoto anaghani lakini kwa kufupisha fupisha. Hivi basi kitu cha kwanza ambacho unafaa kuangalia katika kumwezesha mtoto aweze kughani ni kuangalia pumzi. Kwenye pumzi pale sasa ndo utajua huyu mtoto anafaa kutumia mahadhi gani kwenye shairi hili ambalo nitampa, labda unampima. Je, pumzi zake ukimpa mahadhi haya zinaweza zikafika mwisho ama zikafika katikati? Ukisema unampima pumzi yake, ukimpa mahadhi fulani anafika nini? Anafika mpaka mwisho sasa. Ndio sasa pale unafahamu kwamba mtoto huyu nafaa kumpa shairi hili mahadhi haya na sauti yake ni pumzi zake zimekubali. Unajua ukikurupuka tu moja kwa moja kumpa mtoto shairi na mahadhi bila kuzijali pumzi zake zinatakaje, hapo umemfelisha mtoto, utakuwa umemregesha nyuma. Hata kama ni kwamba unatarajia aweze kushika kwa haraka, sawa. Kwa mfano ni mtoto ambaye anashika haraka, anaweza kushika kwa haraka, lakini hataweza kupeleka ujumbe sahihi vile ambavyo anafaa kupeleka.
Na umezungumzia umuhimu wa pumzi, sijui labda kwa kufafanua tu, pumzi na labda matamshi ya maneno yanalinganaje katika kuchagua mahadhi, ama pumzi zinalinganaje katika kumnoa mtoto kujua ni pumzi zangu zinafika hapa ama mahadhi nitakayotumia yatanisaidia katika kukamilisha ujumbe huu wa shairi hili kupitia mahadhi fulani?
Umuhimu wa pumzi unasaidia mtoto kuweza kuielewa sauti, yani mahadhi kwa urahisi zaidi, kwa sababu ukimpeleka tu vile ambavyo utataka, yani ashike haraka bila kuangalia pumzi. Ndio hapo sasa tunasema pumzi ni tuseme zina umuhimu zaidi kwenye upande huo wa kwamba unamuangalia mtoto mwenyewe. Je, huyu mtoto nikimpa hii sauti moja kwa moja ama mahadhi haya moja kwa moja, je, ataweza kufanikisha kile ambacho anakitaka? Kwa hiyo basi tunaweka umuhimu pumzi pale ndani yake ili kuweza kumnoa vizuri mtoto, kumweka katika mstari unaofaa, tuweze kumjenga awe mtoto ambaye atakuwa anafanikisha zaidi.
Mahadhi yanalingana kwa umri wa mtoto. Tuseme labda mtoto mwenye umri mdogo sana anafaa ama pendekezwa kutumia mahadhi haya, na mtoto mwenye umri labda wa juu kidogo, miaka 10 na zaidi, anaweza kutumia mahadhi haya. Najua bado utarejelea kwenye pumzi, lakini je, yapo mahadhi ambayo ni muhimu kuyaangazia na labda kuyachagua unapojaribu kunoa makali talanta ya mtoto mwenye umri mdogo katika kughani mashairi?
Yapo mahadhi ambayo mtoto anaweza tumia na kuna mahadhi ambayo hawezi kutumia. Kwa mfano ni mahadhi ambayo unaweza tumia pumzi ndefu kiasi cha kwamba yani wewe mwenyewe mtu mzima pia lazima uwe umejitahidi vya kutosha. Hivyo basi hairuhusiki kumpa mtoto jukumu ambalo si lake. Wapo ambao wanajitahidi kufikia pale lakini huwa haiwezekani. Pale ninapomfundisha mtoto, ninapomuelezea mtoto kuhusiana na mahadhi ambayo anafaa kutumia, kwa mfano sasa anataka kujua kama mimi, basi nitampeleka. Kama mimi kuna mahali nitavuta sana, yeye nitamletea kidogo. Lakini kuna mahadhi ambayo mtoto anafaa kutumia. Yapo baadhi ambayo yanatumika, kama ukiangalia kwenye mitandao kule utakuta watoto wanatumia, wana mahadhi tofauti tofauti. Kuna wengine hawawezi kutumia mahadhi kulingana na nini, pumzi hazitoshi. Unasikia anasema nimekuja mbele zenu kuwataka ushauri. Sasa kama hivyo yani ni katika miongoni, yani hiyo ni sababu moja ambayo inafanya yani mtoto Asiweze kuumia kupitia pumzi. Pumzi pia ukimlazimisha mtoto sana aweze kutumia mahadhi ambayo hayastahili kwake, basi inakuwa unamuumiza kiupande mwingine. Kwa hiyo tunafaa tuzingatie zaidi wakati kabla hujampa mtoto shairi, hujampa mahadhi, angalia pumzi zake zinaendana na kile ambacho umempa. Usimpe tu, utajiharibia wewe na utamharibia yeye pia, kwa sababu utaonekana kwamba alichokifanya yule si sahihi na wala hastahili kuwa miongoni mwa wanaofunza watoto.
Tupatie mfano tu labda katika masuala ya kughani mashairi, unaposema pumzi na mahadhi na lazima uchague kulingana na umri, unamaanisha nini sana, na hususan ni masuala yapi ambayo unazungumzia? Labda kwa mfano tu kwa manufaa ya yule mwanafunzi anayetizama, mwenye kuipenda fani ya kughani, mwenye hamu ya kutaka kunoa makali yake, ambaye hataweza kukufikia lakini anaweza kupata mafunzo mawili matatu kutoka kwako hii leo.
Mahadhi ya watoto ambao yani ambayo hayataki pumzi nyingi yapo. Kwa mfano, yapo mahadhi hivi yanatumika na Wazanzibari sana. Unajua sasa Wazanzibari wametuweza kiupande mwingine, lakini niseme tumeiga kutoka kwao na tunaahidi kuwapiga pia kiupande mwingine. Kuna shairi fulani hivi lilighaniwa na mtoto wa Kizanzibari ambaye alikuwa ni mlemavu wa macho nafikiri. Akasema hicho kipande tunaweza kukipitia. Bismillahi naanza kumshukuru muweza, yeye ndiye aloanza na hana mwisho sikia. Na mimi nami nikitaka kuiboresha zaidi hiyo sauti kiupande wangu, naweza nikajiongeza kidogo, nikaunganisha. Bismillahi naanza kumshukuru muweza, yeye ndiye aloanza na hana mwisho sikia. Kwamba nimevuta na hana mwisho sikia. Lakini kwa mtoto unamwambia tu usipeleke mbio sana, umri wako haujafikia pale ambapo unafaa.
Kuwapatia ushauri tu wanafunzi, watoto wenye fani, wanaopenda fani ya kughani mashairi na ambao wanataka kujifunza kutoka kwako, unaweza kuambia nini?
Na ushauri wangu kwanza ni kwa wanafunzi. Ukiwa wewe unajua una talanta, ukiwa unajua wewe unaweza kughani shairi, usijifiche. Laitani mimi ningejificha ama mzazi wangu angenificha, nisingefika hapa nilipofika. Kikubwa basi na pia iende kwa wazazi, tusiwafiche watoto. Kama mtoto ana kipaji, mpe nafasi afanye. Mpe nafasi aonyeshe kile alichopewa na Mungu, kwa sababu huwezi jua leo ama kesho yake itakuwa iko wapi. Kuna watoto wengi sana wadogo, mimi niko naye binti mdogo anaitwa Hadija Adam, huwa napenda sana kumweka mitandaoni. Huyo binti kwa sasa nimeridhika kabisa kusema ni mrithi wangu. Endapo nitaondoka, siombi kwa leo kwa sababu bado najua mnanihitaji, lakini endapo nitaondoka kwenye upeo wa dunia hii, nina imani nimeacha mtu ambaye ataifanya kazi yangu vyema nyuma kwamba atakuja. Hivyo basi tuwape watoto nafasi, tuwape watoto kile ambacho wanastahili kufanya, tusiwafiche. Awe yeye ni mlemavu, awe ni mzima, yuko kawaida tu, tusiwanyime nafasi.
Asante sana Binti Abdallah kwa kuungana nasi hii leo na kujumuika nasi katika kipindi cha Jahazi la Elimu sehemu hii ya Kikapu cha Malenga.
Hii nafasi ni ya wote. Tuombe Mungu.
Na mtazamaji, nakusihi usiende mbali, maana sehemu ya mihemko itakuwa inakujia ndani ya muda usiokuwa mrefu.
Ukishampa nafasi, omba Mungu amuongoze. Yote ya yote, kikubwa zaidi tuwe makini na tunachofanya. Wakati mtoto unampa uhuru, uwe makini pia na ule uhuru unaompa. Kwamba ukiambiwa tu kwa sababu yeye ana kipaji, anaweza kuenda kughani mahali, sio unaweza mwacha mtoto aende tu hivi bila kujua ile hali. Yaani lazima ujue mpangilio kamili wa mtoto kwenda kufanya kile ambacho ameitiwa. Ni sawa vipaji tunaruhusiwa kuvionyesha wakati wote, lakini pia tuwe tunaangalia ni kitu gani ambacho kinafaa mtoto kwa wakati huu, yani usahihi wake. Basi unaambia mtoto anaenda labda nchi za nje huko jirani labda hivyo, basi we nenda tu, hufuatilii, ni umemwachia kabisa. Na pia tusifanye kipaji kwamba mtoto unafanya, kuna wale ambao wanawafanya watoto nenda kaimbe barabarani huko, kaimbe barabarani ili uweze kufanya nini, uweze kutuletea kipato. Isiwe ni kama hivyo, yani tusichukulie ile talanta yake basi ndio imekuwa ni kama kitega uchumi kwetu.
Naam, nafikiri kuna wakati tutamtafuta Khadija Adam ambaye unahisi ameboreka kabisa katika masuala ya kughani kama ulivyomsifia, na tuweze kumhusisha katika kipindi, tuweze kuiona talanta yake na aweze labda kuwatia moyo pia watoto wengine walio na fani na talanta za kughani mashairi.
Naam, shukran na karibu sana katika kipindi cha Jahazi la Elimu, sehemu ni ya mihemko. Na kwa sasa leo tutakuwa tukizungumza na wakazi wa hapa mji wa Nyeri, tuwaulize tu na mambo ambayo tutakuwa tunaangazia leo. Leo tunaangazia methali na warushia methali, wao wanakamilisha. Karibia hapa ndugu, tuanze na wewe, tueleze. Mimi kazi yangu ni kukuuliza methali, wewe unaikamilisha. Kwa mfano, haraka haraka
Haina baraka.
haraka haraka haina baraka. Mchagua jembe?
Si mkulima.
Mchagua jembe si mkulima. Ehe, karibia hapo wewe. Wanasema mtaka cha mvunguni?
Sharti ainame. Charity ainame.
Haba na haba?
Ujasa kibamba.
Haba haba na ujaza kibaba.
Yeah.
Wewe tuzungumze na yeye sehemu ya tashbihi. Tunasema mweupe kama
Makaa.
nyeusi kama
Kama Munyere.
nyeusi kama Munyeri. Mweusi kama makaa.
Makaa. Makaa.
Mweupe kama mweupe kama pamba.
Pamba. Pamba.
Alafu mtaka cha mvunguni?
Chati ainame.
Mtaka cha mvunguni sharti ya inama. Tumesema ajuaye adhabu ya kaburi
Ni msalaba.
ni msalaba. Umenoa. Akili nyingi?
Ni nywele. Ni nywele.
Akili nyingi huondoa maarifa. Haya, alafu tunasema kwamba baridi kama
Barafu.
baridi kama asiyekubali kushindwa.
Barafu.
Si mshindani.
Asiyekubali kushindwa. Ina maana gani?
Ni mshindani. Eh?
Ina maana gani?
Kipchoge.
Okay, unamaanishaje kusema Kipchoge?
Ndiye alishindwa. Yes. Na akakubali.
Na alikubali?
Na akakubali. Yes.
Kwa hivyo Kipchoge ni
Ndiye asiyekubali kushindwa. Ndiye alikubali kushindwa.
Kwa hivyo yeye ni mshindani si mshindani?
Alishindwa. Yes.
Haya, mgaga anaupwa?
Ah?
Mgaga anaupwa?
Mbwa.
Mgaga anaupwa.
Hali wale. Hali wale chakula ya bahati.
Mgaga anaupwa hali walimkavu, inamaanishaje hiyo?
Amekula ugali haina kitu tupu, bila kitu. Bila kitoweo.
Haya, sawa. Wewe tunasema kwamba dua la kuku
Halimfuji mwewe. Halimfuji mwewe.
halimvunji mwewe. Dua la kuku halimpati mwewe, ina maana gani hiyo?
Inamaanisha yani hata mama yako akiwa mkali ama nini, utavumilia tu kwa sababu ndiye mzazi yako. Hawezi umiza wewe kwa sababu anajua maneno mabaya na mazuri. Be.
Haya, bendera hufuata?
Upepo. Ameniambia.
Amekwambia inamaanishaje?
Pale mpepo inaenda. Sasa kama hii serikali lazima tuangalie vile inaenda. Tuifuate nini.
Kwa hivyo bendera haina msimamo.
Haina msimamo. Inafuata nini? Ni kama wananchi wa Kenya, ni kama Wanjiku. Ni kama hawa hasara. Lazima tufuate serikali. Vile inasema tunaifuata.
Chombo cha kuzama?
Ai, haisikii chebo, haisikii upepo.
Chombo cha kuzama hakina usukani. Inamaanishaje? Inamaanishaje hiyo?
Hiyo sijui. Wacha niseme sijui hiyo.
Haya, sawa, shukrani sana. Bila shaka umeweza kusikia tu kutoa majibu kutoka kwa wakazi wa hapa. Wengi wanayapata, wengine wao mengine pia nawalemea, lakini hii tu ni sehemu ya mihemko katika kipindi cha Jahazi la Elimu.